الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نسأل الله رب العرش العظيم أن يجعلنا ممن تنزل عليهم السكينة وتحفهم الملائكة وتغشاهم رحمة ويذكرهم في من عنده. اللهم آمين آمين آمين. Tuendelea na kitabu chetu Hiqbatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61. Nahnu ma Uthman wa fi al-mabhath ar-rabi. Tunaishi na Uthman ibn Affan, khalifa wa tatu, na sehemu yetu ni sehemu ya nne kwa khalifa huyu. Nayo hii tunazungumzia namna ya fitna ilivyoanza na hatimaye kuweza kuuliwa kwa Sayyidina Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu warda. Tulianza katika darsa iliyopita ya kwamba mnamo mwaka wa 24 Hijiria, ambapo walipotaka wale wajinga wenye sifa ya kujidhulumu wenyewe kutaka kuachia nafasi kutoka katika taa ya Uthman ibn Affan. Uthman ibn Affan aliposikia akawaita na akawanasihi nasaha zenye thamani kubwa sana. Hakuweza kufanya lolote juu yao zaidi ya nasaha, na hali ya kuwa alifanya jambo moja la hatari sana. Lakini walipoachiwa ndio ilikuwa ni fursa ya kwenda kujiandaa zaidi na kupropagate ni njia gani waifanye wakisha kwamba wanafikia lengo. Wakaenda wakafanya ya kufanya, hatimaye wakarudi katika mwaka wa 25 Hijiria, wakavamia katika mji wa Madina, wakati baadhi ya Waislamu wakiwa wengi, hasa wakubwa katika maswahaba wameenda hija Maka. Wakavamia nyumba ya Uthman ibn Affan na wakaweza kumuua Uthman ibn Affan. Kwa hivyo tulikuwa tuna discuss na kusoma reason behind, sababu ambazo zilipelekea mpaka watu hawa wakafikia kufanya haya waliofanya kwa Uthman ibn Affan. Tukasema sababu ya kwanza miongoni mwa hizo sababu ambazo tunaendelea nazo kuzizungumza, sababu ya kwanza ni sababu ya kutaka ukubwa wa uongozi, sababu rais, yani mtu ataka ukubwa, ataka uongozi. Tukaona kinara wa hili ni bwana mmoja ambaye yuko raisul munafiqin, aliyeshikilia jambo hili Abdullah ibn Sabai. Abdullah ibn Sabai ambaye huyu bwana alisilimu baadaye kabisa, Lakini kumbe alikuwa ndani yake ana yake. Tukaona yeye ndio alikuwa chachu kubwa ya kufikia hapo alipofikia. Kwa hivyo leo tukiendelea na yale ambayo yeye ilikuwa kwake ni sababu kubwa ya kutengeneza fitna mbalimbali ili Uthman achukiwe na akaungwa mkono na baadhi ya watu na mfano wake. Sasa tunaendelea katika ukurasa wa 95, anasema huyu Abdullah bin Saluli, wastaghalla al-a'rab, wastaghalla al-a'raba. Kwa kweli alifanikiwa sana alipofanikiwa kutumia fursa kwa Waarabu. Kwa hivyo akawatumia Waarabu katika kufikia lengo na dhamira yake. Yeye alikuwa ni Yahudi, kwa hiyo akawatumia Waarabu. Hikaya inayosemwa kwamba miti ilipoona mti mwenzio ameingizwa kwenye shoka, amekuwa ndo mpini wa shoka, akasema sote tumeteketea, tumekufa. Kwa nini? Kwa sababu adui ameweza kutengeneza rafiki ambaye ni mwenzetu na ndiye msaidizi wake, kwa hiyo tumekwisha. Siku zote miti haiwezi kuteketea kama mti wenzio haujashiriki kwenye silaha hiyo. Akitumia mtu chuma kwa chuma ni vigumu, ataumia sana, lakini anatumia mpini ambao ni mti, atamaliza miti mingi sana. Kwa hivyo na huyu akaona ili afanikiwe lazima awatumie Waarabu wenyewe kama alivyo khalifa mwenyewe wa Kiarabu, na watumie Waarabu wenyewe. Wastaghala al-Arab, kawatumia Waarabu. Fa akhadha yushi'u indahum al-akadhiba, akawa anaeneza kwa wao uongo sana. Mudda'iyan anna Uthmana, akidai kwamba Uthman ibn Affan faala kadha wa kadha, amefanya haya na haya na haya ambayo sio. Anaeneza uongo. Na hivi ndivyo ilivyo, wallahi alazim. Kila penye jamaa waliokaa kwa lengo moja, wanafanya kazi moja ya kheri, basi ili watu wafanikiwe maadui nje, lazima watafute memba katika wale wale na watawatumia, inakuwa ruwaibidha, ni vibaraka wao wakiwa ndani. Ukiona nyumba yako haikai sawa, basi ujue kuna fitna ya mkono wa nje ikishirikiana na ndani kwako wewe. Yani hiyo ndio inakuwa sababu kubwa sana, mambo hayatulii. Kila ukitengeneza wapi, basi mambo yamefanywa hivyo. Kwa hiyo akawa yeye anaeneza kwa uongo, mudda'iyan, akidai anna Uthman faala kadha wa kadha, Uthman amefanya hivi na vile, wakataba kutuban muzawwara wa huwa wa man saadahu, na ameandika barua mbalimbali ambazo ni feki za uongo. Huwa yeye wa man saadahu, na yule ambaye amemsaidia. Ala Zubairi, juu ya Zubairi, wa Ali na Ali, wa Talha wa Aisha wa ghairihim, na wengineo, min ashabi nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallama, miongoni mwa masahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Yakhtimunaha biakhtamihim almuzawwara, na watu wakijaribu kupiga mihuri kwa mihuri yao ambayo ni feki. Kulluha fiha alinkaru ala Uthman, barua zote zilizo ndani yake ukisoma zinaonesha kwenda kabisa kinyume na kupingana na Uthman ibn Affan. Watadhammuri min siyasatihi, na zote zikionyesha wazi kwamba kuidharau na kuibeza ile siasa yake. Tadhammuri, kuidharau na kuwa na chuki kwenye siasa yake. Wa fi sabiqi Na kama tunavyojua huko nyuma, la tujadu ajhizatun ittisalatin haditha, hapakuwa na vyombo vya mawasiliano kama ilivyo sasa. Walmutalaquna a'rabun ta'tihim hadhihi al-akhbaru, na wanaopokea ni Waarabu ambao wanajua na taarifa kama hizi. Fayakbaluna, wanazikubali, wayusadikuna, na wanazikubali, wanazipokea na wanazikubali. Fayakbaluna, wanazikubali, wayusadikuna, na wanazisadiki kwamba ni taarifa sahihi. Fasaba ilayhi ghairu wahid min dhawi shiqaqi wan nifaqi, kwa hakika zaidi ya mtu mmoja, yani zaidi ya mtu mmoja, wote wakamuona yeye ni adui. Tena hao min dhawi shiqaqi wan nifaqi, wale wenye ugomvi na wale walikuwa wanafiki, wenye ugomvi tangu mwanzo na wanafiki, wakaamini sana. Wakana yakulu lihadithi sinni wa qalilin tajriba, na alikuwa akisema kuambia wale ambao lihadithi sinni, ambao ndo kwanza wapya kwenye Uislamu na wachache ambao si wengi wenye uzoefu wa mambo, wanawaambia watu aina hii ambao ndo kwanza Waislamu na ndo mapema na ndo kwanza wadogo, na wale ambao hawana uzoefu mkubwa katika maisha ya siasa na utawala. Hao ndo walikuwa wakiwaeleza na wakiwaambia maneno ya uongo. Ajaban liman yaz'umu anna Isa yarji'u, ni ajabu kubwa kwa wanadai kwamba Isa anarejea. Wayukadhibu bi anna Muhammadan yarji'u, na anakanusha kwa Muhammad hawezi kurejea. Hii ni ajabu kubwa sana. Waqad qala Allahu azza wa jalla, amesema Allah tabaraka wa taala mtukufu, innal ladhi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad, haka yule aliyekufaradhisha Qur'ani atakurejesha tena pale pahala pa kurejea. Sasa aya kama hizi wanawadanganya watu, wanasema Isa hawezi kurudi, ima Muhammad atarudi. Na miongoni mwa aya wanakamata aya kama hizi wanazungumza, wakati aya hii haizungumzii kurejea Muhammad kuja duniani, inazungumzia Muhammad salama kupelekwa kutolewa pale Maka kwenda Madina katika jambo ambalo yeye hakulitaka, basi atarejeshwa, atarejea tu pale Madina Maka. Ni kwamba atarejea tu pale Maka. Yule aliyekufaradhisha Qur'ani basi atakurejesha katika sehemu yo ya kuliyotokea Maka. Sasa wanatumia kuonesha kwamba Muhammad sallallahu yeye ndo anastahili kurejea, Isa hawezi kurejea. Fa Muhammadu ahaqu birujui min Isa, wanasema Muhammad ana haki ya kurejea duniani kuliko Isa. Wakadha yaqulu kana fima madhi alf nabiyin wa likulli nabiyin wasi, na ilikuwa fima madha, katika muda uliopita, alfu nabiyin, manabii 1000, wa likulli nabiyin wasiyun, na kila mtume alikuwa na mtu ambaye tayari kabla kuondoka anamuhusia kwa nafasi yake ile. Wa inna aliyan, na kwamba Ali wasiyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yeye ndiye muhusiwa ambaye amehusiwa na Nabii Muhammad sallama kwamba yeye atakuwa badala yake atachukua nafasi yake yeye. Hivyo ndivyo wanavyodai. Na ndio ile Abdullah ibn Sabai huyu alayhi la'natullahi alikuwa akiamini kalima ya raj'a wal wasi, kama tulizungumza katika darasa iliyopita kwamba wasi ni kule kuamini ya kwamba Mtume salama hakuondoka duniani ila alimpa usia nani anachukua nafasi yake yeye. Hii ni kauli ambayo Shia ndivyo wanavyoamini hivyo. Hakuondoka duniani ila alitoa usia ni nani atakayechukua nafasi yake. Kwa hiyo alikuwa anaeneza watu itikadi hii ya kwamba itikadi ya raj'a pamoja na wasi. Kwa naamini kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi alimpa usia Ali kwamba achukua nafasi yake. Kwa fitna kama hiyo na uongo kama huo, fastajaba lahu nasun, wakaitikia wakamitikia watu, Fi mukhtalifi tabakati, wenye tabaka tofauti, rika tofauti, wakamuitikia, wadogo, vijana, wazee wa makamu, wa makamu zaidi, yani wakaitikiwa na watu wa aina wa rika tofauti. Fattakhadha ba'dahum du'atan, baadhi yao wakafanya kama ndio walinganizi wake. Fahimu aghradahu, walifahamu malengo yake wa Abdullah ibn Sabai. Wada'au ilaiha, na wakalingania kwenye malengo hayo ambayo waliyafahamu kwayo, walifahamu malengo yake, kwa wakalingania watu waelewe malengo yake bwana. Wa akharuna saddaqu qawlahu, na wengine walikubali kauli yake. Fasaru yad'una ilayhi min amayatin, kwa hiyo wakawa an amaya, wakawa wanajaribu kulingania kwake yeye kwa ile nasabu au yani, kuna watu wanaomunga mkono kwa sababu ya jamaa, na hao wengine sasa wamefahamu malengo yake, wanalingana kwenye malengo hayo. Kuna wengine wanalingania kwake kwa sababu ya unasabu na ukaribu. Ndivyo ilivyo na siasa zote duniani chafu, basi mazingira yake ni haya. Kuna watu maalum wanateuliwa ambao hawa wanatengenezwa wafahamu kinachotakiwa na wanaolingania watu kuelekea huko, na wengine wanafungwa kujua undani, lakini wao wanafanya kazi hiyo kwa sababu tayari wameahidiwa, lakini ukweli haujui. Lakini wao wametengenezwa hilo na wamedanganya danganywa, wamekubali hivyo, na kwa sababu wameahidiwa donge nono watafanya kazi hiyo. Na wengine wanatumiwa kwa njia ya ujirani na ukarimu na ujamaa. Hizo ndo siasa ambazo chafu duniani na mpaka sasa zipo. Muislamu, kama huelewi historia yako, basi wewe ni sawa sawa na mtumwa, ni kama mnyama aliyetiwa shemere, unavuta unakoelekea, kwa sababu hujielewi maskini ya Mungu, hujui historia yako. Akhwani, billahi alaikum, mtu atakayejielewa akaifahamu vyema historia yake na ni mchaji Mungu, hayumbishwi na ulimwengu tuliokuwa nao sasa. Kila kilicho mbele yake basi yeye anataa mara mbili, anaona. Kuna wengine hawajui mpaka wafike, wakishafikishwa akishtuka wapi mambo yashaharibika. Hawajui mpaka wafike. Wengine wanajua nusu, yani mtu ashakaribia kufika na anajua. Wengine ndio hawajui kabisa mpaka wanazama, hajui lolote. Huo ndio kweli. Wa min du'atihi alladhina sahamu fi nashri da'watihi, na miongoni mwa walinganizi wake ambao wamesaidia kueneza ile dawa yake, kwa maana dhamira yake, ni hawa wafuatao: Al-Ghafafi ibn Harbi, Abdurrahman ibn Udais Al-Balawi, Kinanatu ibn Bishr, Saudan ibn Husra ibn Humran, Abdullah ibn Zaid ibn Warqa, Amr ibn al-Hamiq al-Khuzai, Hurqus ibn Zuhair, Hukaim ibn Jabala na Kumburatu As-Sukuni wa ghairuhum, na wengine wengi ambao hawa walikuwa ni miongoni mwa walinganizi wake wanaofanya, wafuasi wake wanaofanya kazi kwa niaba yake. Wa amma tazwiru alkutubi, ama kule kufanya uo kuzusha kudanganya kwenye barua maandiko, faqad qala Masruqu, amesema Masruqu, qalat Aisha, Aisha amesema taraktumuhu, mlimwacha, ay Uthman, yani Uthmani, kathawbi naqiyi min ad-danas, kama nguo safi iliyotoka kwenye uchafu. Thumma qarrabtumuhu, kisha mkamsogeza mkamkurubisha, tadhbahunahu, mnamchinja, kama yudhbahu alkabshu, kama anavyochinjwa kondoo au mbuzi.
Faqala laha Masruq, akasema kumjibu Masruq bi Aisha, hadha amaluki, hai ni kazi yako bibi. Katabti ila nnasi, umewaandikia watu, taamurinahum, unawaamrisha wao bil khuruj alayhi, kwamba wasije wasimtie Uthman ibn Affan. Anasema hivyo Masruq. Faqalat Aisha, Aisha akasema walladhi amana bihi almu'minun, na hapa kwa yule ambaye waumini wamemwamini, yani Allah subhanahu wa ta'ala. Wakafara bihi alkafiruna, na hapa kwa yule ambao wamemkataa makafiri, wamemkanusha makafiri. Ma katabtu lahum sawadan fi bayadi, sikuandika mimi weusi kwenye weupe hata mara moja. Hata jalastu majlisi hadha, mpaka mimi nikakaa katika kiti changu hichi. Hizi ni fitna ambazo zimechochewa, watu wamedanganya, kwa watu wanafitinika kweli kweli. Sasa ni wale wenye uelewa na kufahamu na wenye uchunguzi na utafiti wanaweza kufahamu haraka. Wenzangu na mie walio ambao akili zao zimelala, hamna chochote cha kufahamu zaidi ya chuki na uhasama tu. Qala al-Amash, anasema Amash, fakanu yarawna annahu kutiba ala lisaniha, wao walikuwa wakiona kwamba hii imeandika kupitia ulimi wake mwenyewe Aisha, anasema hivyo. Albidaya wa Nihaya juzu ya 8 kurasa 204. Qala Ibn Kathir isnadu sahih, mategemezi yake ni sahihi. Yani hivyo ndivyo fitna ambazo zilivyokuwa zilivyotengenezwa, watu wakawa katika mazingira kama hayo. Kutibat kutubun muzawwara ala alsinati ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ziliandikwa barua feki za uongo kupitia ndimi za masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kulluha tadhumu Uthman ibn Affan, zote zinaonekana kumlaumu Uthman ibn Affan. Fa Abdullah ibn Sabai hadha, Abdullah ibn Sabai huyu, lahu atba'un fi shatta alwilayati, yeye alikuwa na wafuasi katika maeneo mbalimbali. Barua nyingi feki zimeandikwa kupitia ndimi za masahaba Mtume salama, zote zikimlaumu Uthman ibn Affan. Tazama fitna ilivyoenea na ilivyoshamiri na ilivyoshika hatamu. Fa Abdullah ibn Sabai hadha, huyu Abdullah ibn Sabai huyu, lahu atba'un fi shatta alwilayati, ana wafuasi katika maeneo tofauti, wilaya tofauti, mikoa tofauti, majimbo tofauti, ana wafuasi. Wakanu yursiluna ilayhi, walikuwa wakimtumia ujumbe. Wayursilu ilayhim, na yeye anatuma kwa ujumbe. Wayursilu ba'dhum ila ba'dhi, na wao kwa wao wanatumia na ujumbe. Wayursilu ba'dhum ila ba'dhi, na wao kwa wao wamekuwa wakitumiana ujumbe, wakipiana taarifa. Taarifa za wakati huo zikitumika kwa wanyama, mnyama anasafiri na mtu kupeleka ujumbe pahala fulani, tofauti na leo. Fa'ala bina alwali kadha bi amri Uthman, wa fa'ala bina alwali kadha bi amri Uthman. Yani haya ndio maneno yanayosemwa, amefanya kwetu sisi wali kiongozi gavana fulani kwa amri ya Uthmani, na wanasema ametufanya sisi gavana fulani fulani kwa amri ya Uthman. Wote hao wanajaribu kuleta uongo kama huo, uzushi. Kafanya gavana fulani lakini kwa amri ya Uthman ibn Affan. Dhahabna ila al-Madina, tukaenda katika mji mtukufu wa Madina. Fafaala Uthman bina kadha, Uthman ibn Affan akatufanyia haya na haya. Wa Uthman faala bi ashabi Muhammadin kadha, na Uthmani amefanya kwa wafuasi wa Mtume salama mambo kadha. Wajaatna risalatun min Zubairi ibn al-Awami, na imetujia sisi barua kutoka kwa Zubairi ibn al-Awami. Wajaana khitabun min Ali ibn Abi Talib, na tumejia sisi na barua kutoka kwa Ali ibn Abi Talib. Jaana kitabun min Aisha, tumejiwa na barua kutoka kwa Bi Aisha. Jaana kadha wa kadha, tumejiwa na hivi na hivi. Fasara al-arabu alladhina la yafqahuna min dinillahi tabaraka wa taala, Wakawa wale Waarabu maskini ya Mungu ambao hawana ujuzi na utambuzi wa kina kuijua dini tukufu ya Allah tabaraka wa taala, illa shay'a al-yasir, isipokuwa wanajua kitu kiduchu tu. Yataatharuna bihadhihi al-umuri, kwa hakika walikuwa wakiathirika sana na mambo haya. Faghalat ala Uthman radiyallahu tabaraka wa taala anhu alqulub, kweli sasa nyoyo za watu hasa hawa wasiofahamu vyema dini ya Allah zikajenga chuki mbaya sana kwa Uthman ibn Affan. Faghalat ghala faghalat faghalat, zikajenga chuki, ghala, kuchemka kama chungu hivi kilichemka. Kwa maana watu wakahemkwa, wakachukiwa, nyoyo za watu zikawa zimemchukia sana na zimehemkwa na hamasa dhidi ya Uthman ibn Affan. Hii ni juhudi binafsi aliyefanya kiumbe huyu alayhi lanatullahi Abdullah ibn Sabai kwa lengo la kutaka cheo, lakini kuharibu dini tukufu ya Uislamu na Waislamu kwa jumla na kuwachanganya na kuwatia fitina Waislamu. Tuiweke katika mafumu al-mukhalafa. Huyu amekusudia ubaya na amefikia hapa alipofikia. Na mbie wewe ambayo utakaye kukusudia nia, ukawa na nia nzuri, ukafanya kazi nzuri ya Allah, ikiwa jambo feki limekuwa na athari kama hivi kwa juhudi ya watu, seuze juhudi kwetu sisi ya haki kwa Allah wa haki, kwa nini sio na athari katika jamii? Ukilala wewe ujue mwenzio ambaye si wewe hatolala. Ukilala wewe muumini, kafiri halali. Ukilala wewe mnafiki halali. Ukilala wewe hasidi halali. Yeye anatengeneza mambo ili kukuharibia wewe na mustakabali mzima wa dini yako. Hiyo ni sababu kuu ya kwanza ya mamlaka, uongozi, ukubwa umepelekea kuyafanya hayo. Asababu thani, sababu ya pili ambayo imeleta fitna, arrakhau alladhi asaba al-umma al-islamia. Arrakhaa, maisha mazuri, raha ya maisha iliyoisibu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fanaka ya maisha imekuwa chachu ya watu kuleta fitna wao kwa wao, na mara nyingi kwenye neema ndio hupelekea watu kuibua hisia za magomvi baina yao. Kama hamna kitu basi huwa salama kabisa. Mapigano, mauano, watu wanagombea kitu, kuna kitu kipo wanakitafuta. Sasa hali imekuwa nzuri ya maisha, basi imepelekea baada ya watu kumshukuru Mola, sasa wanaanza kuleta chuki binafsi na kugombana na kuleta kizaazaa na fitna. Qala al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, anasema Hasan al-Basri Allah mrehemu, mmoja katika matabina huyu, qallama ya'ti ala an-nas yawmun illa wa yaqtasimuna fihi khayra hatta innahu yunada ta'alu ibadallah khudhu nasibakum min al-asal ta'alu ibadallah khudhu nasibakum min al-mali. Anasema Hasan al-Basri, kallama ya'ti ala an-nas yawmun, ni mara chache watu kupambazukiwa na siku, kujiona siku, illa wayaqtasimuna fihi khaira, isipokuwa wanagawana katika siku hiyo khairi, kwa maana ya mali. Hatta innahu yunada, mpaka huwa panaitwa pananadiwa, taalau ibadallah, njooni enyi waja wa Allah, khudhu nasibakum min al-asal, chukueni sehemu yenu katika asali. Taalau ibadallah, njooni enyi waja wa Allah, khudhu nasibakum min al-mali, chukueni sehemu yenu katika mali.
Yani anakusudia Hasan al-Basri, kwenye mazingira kama haya, basi Ibilisi huo haachi, kwa sababu mafanikio yapo, kwa lazima achochee watu kupitia vitu hivi ambavyo ni hatari sana katika maisha ya wanadamu, vinavyojenga chuki kweli kweli. Fikiria Muislamu, kuna kijana mmoja ana rafiki yake, ni story ya kweli, sitaji majina, ni story ya kweli, iko mpaka sasa, mpaka muda huu, na iko jikoni, ni burning issue. Kijana ana rafiki yake, ana uwezo kiasi, pametokezea mzungu mmoja anahitaji eneo la hekari kadha. Sasa na kawaida ya wazungu huwa havamii tu, yule rafiki yake aliyekuwa naye ndiye anayetaka awe ndio kinara ile jambo kulisimamia, yeye anakuwa beyond kabisa, hawi karibu, anapitia kwa huyu bwana. Nahitaji ardhi ya eneo, lakini mimi siingii, mimi nataka wewe unisaidie kupata ardhi hiyo ambayo isiyokuwa na mzozo ndani yake, iko sahihi kabisa. Jamaa amepata ardhi, kamuuliza muhusika, bwana unauza kiasi gani? Nauza kiasi kadhaa. Na mzungu yuko tayari kutoa zaidi ya ile maradufu zaidi. Yule bwana akawa hana uwezo wa zile fedha, akanong'ona na kijana wake ambaye hana nguvu, lakini yupo karibu na matajiri. Hebu ongea na watu wako ambao unawaamini, tuje tushare kadhia hii, tununue eneo hili kisha tumuzie mzungu na sisi tupate faida. Kijana amekaa ametafakari, we kapata watu ambao anahisi kwamba wanaweza wakashare, akaongea nao, wamekubali ile dili, ingawa na wao mwanzo kwa sababu walikuwa hawaambii moja kwa moja, walikuwa wanatia kama uzito hivi, lakini baadaye walivyokaa vikao wakajadiliana kwamba hii uwezekano upo, usio na wasiwasi. Huyu apeo chake anataka milioni 100, mwenye ardhi ile kubwa kidogo. Wakampa milioni 70, bado 30 hizo, akabidhi waraka, watengeneze waraka, akampelekea mzungu, akaona kwamba ni umiliki sahihi. Basi mzungu atoe pesa nusu kwanza, kisha baadaye amalizie. Ilipoingia dili tu bwana, tayari mwelekeo mzuri, basi watu wameanza uhasama. Kijana huyu ambaye anaonekana hakuwa na mchango wa kimali kama wao, hana maana tena, anatengwa. Sasa huyu wa kwanza anasema haiwezekani tukamtenga huyu, na wanasema hata huyu hasiwemo, yani wana tabu ile fedha kugawana, na huyu jana naye akapata. Huyu ape bakshishi tu milioni 1, 100,000 au 200,000 zinamtosha huyu, nyingi tumpe milioni 1 basi, wao wagawane mabilioni ya fedha. Sasa mvutano, mapenzi waliokuwa nayo hapo awali yameanza kuondoka, visirani baina yao wao. Hapo ndipo sasa upelekea sasa hata watu kukufuru, kuendea waganga wa kishirikina, kuzima dili ili mtu aendelee yeye, hata kumfanya mtu, kumtia mtu awe hana akili tena, apumbazike, awachie watu wako tayari kufanya kwa sababu ya dunia. Arraha, yani kipato kinafanya kuwa jeuri, kipato kinafanya wewe unakiuka, unakufuru. Sasa sawia raha iliwafanya watu wakati huo wapumbazike na wadanganyike, waanze sasa mzozo wao kwa wao. Anasema wadhalika lianna aljihada kana fi aujuhin fi zamani Uthman radhiallahu anhu. Anasema kwani jihada ilikuwa katika namna kubwa sana katika zama za Uthman ibn Affan. Warakhau min adati an yuritha mithli hadhihi alashya, na mara nyingi ile fanaka ya maisha kawaida hasa huwa inarithisha vitu kama hivi. Wa huwa atadhammuru, nayo ni ile ugomvi usiokwisha kwa watu, uhasama, chuki, wa adamu alqabuli, watu kutokubali. Wa dhalika libatri nasi, hii ni kwa sababu ya viburi vya watu. Watu wanakuwa na viburi kwa sababu ya kipato. Innal insana la yatgha an raahu istaghna, mwanadamu huwa anajeuri anapojiona sasa anacho. Sasa hii jeuri ndio inaweza chuki, na chuki inaleta sasa mapigano na machafuko, hali inakuwa ni mbaya zaidi. Wa adami shukurihim, wanafanya batara kwa maana ya kufuru, viburi, Na wanashindwa kwao kushukuru kwa kufanya vyema kwa neema ambayo Allah amewapa. Kwa hii ilikuwa ni miongoni mwa sababu ilipelekea fitna kwa Uthman ibn Affan kuweza kufikia hayo aliyofikia. Asababu thalith, sababu ya tatu, al-ikhtilaf baina tabi'i Uthman wa tabi'i Umar, tofauti iliyopo baina ya tabi'i Uthman wa tabi'i Umar, tabia aliyokuwa nayo Uthman na tabia aliyokuwa nayo Umar ilikuwa ni tofauti, tabia kimaumbile. Anasema kana Umar radhiallahu ta'ala anhu shadidan, Umar alikuwa ni mkali kiasi ambacho ukifanya jambo silo, yani hajatoa sauti, yale macho yake tuna uso wake tu, kisha kuangalia unajua kwa kazi ipo hapo. Huyo ndo alikuwa Umar. Wa kana Uthman ibn Affan radhiallahu ta'ala anhu haliman raufa, yeye alikuwa ni halim, pole sana, raufan, mwenye huruma sana kupita kiasi. Ghaira annahu lam yakun dha'ifan kama yadai kathiru minan nasi, lakini si kwamba alikuwa ni dhaifu kama watu wengi wanavyodai, la, ila yeye hakuwa mkali kama Uthman, alikuwa na siasa za upole sana na huruma zaidi. Kila mmoja ana faida yake kwa wakati wake na pahala pake, na kila pande una hasara yake kama hauna wastani, kama utakithiri hivyo. Walidhalika indama hasaruhu fil baiti, na hilo pale ambapo walipozunguka kufanya karantini kwa nyumba yake, qala, aliwaambia Uthmani kwambia wale jamaa, ataduruna ma jarra'akum alayya, hivyo mnajua kitu gani kimekupeni ujasiri mkaja nivamia mimi kama hivi? Ma jarra'akum alayya, kitu gani kimekupeni ujasiri mpaka mkafika kunizunguka nyumbani nisitoke na mko tayari kuniua? Kitu gani kimekupeni ujasiri huo? Ma jarra'akum alayya illa hilmi, hakuna kilichopeni ujasiri huo kwa mkuja kwa mimi isipokuwa ni ule upole wangu, ile upole wangu. Naonekana mimi si mkali sana, sipatilizi, nasamehe zaidi, ni tatizo. Uthman alisema hili hilmi. Kwa upande mwingine anatufundisha hilmi iwepo, lakini tazameni mazingira, hawa watu hawakufaa kufanywa hilmi hawa kwa hatua ya awali, wamefanya kufuru zaidi. Waqala Abdullah ibn Umar, na anasema Abdullah ibn Umar, wallahi, anasema Abdullah ibn Umar, mtoto wa Umar ibn Khattab, wallahi laqad naqamu ala Uthman ashya'a law fa'alaha Umaru ma takallama minhum ahadun. Wallahi, hakika hawa jamaa wamechukia kwa Uthmani vitu vingi, wamevichukia sana, wamechukia kwa vitu walivyofanya, wakavichukia sana, wakajenga uadui na uhasama kwake kwa hivyo vitu vingi sana. Lau faalaha, vitu hivyo kama angevifanya Umar babake anasema, ma takallama minhum ahadun, asingesema yote miongoni mwao, angenyamaza kimya, kwa sababu tofauti ya Umar na Uthman ni lini wa shidda, ule ukali na ule ulaini zaidi. Yani ni mtu ambaye alikuwa anaingilika kirahisi, lakini Umar lazima ujishauri kwanza kabla hujaenda, wajiulize kwanza uende vipi. Hilo tofauti yao ilikuwa. Idhan limadha nakamu ala Uthman, kwa nini basi hawa walichukia wakawa hawako tayari na kujenga wasama kwa Uthman? Kwa nini? Lianna Uthman kana yusamihu, alikuwa akisamehe sana, wayaturuku, na naacha, wayufawit lahum tilka al-akhtaa, na yale makosa yao wanayaachia, wayafu radhiallahu ta'ala, na anasamehe sana, wa ardahu, Allah amridhie na mimi radhi kwa wingi. Hiyo ni miongoni mwa sababu iliyopelekea kupatikana fitna iliyomaliza kwa kifo cha Uthman ibn Affan na kusambaratisha kabisa utawala wake na hali kuwa tete zaidi.
Asababu rabi, sababu ya nne iliyopelekea fitna katika uongozi wa Uthman ibn Affan, istithqalu ba'd alqabail liriasati Quraish. Istithqalu ba'd alqabail liriasati Quraish, kuona uzito baadhi ya makabila kwa uongozi wa Kikureishi. Baadhi ya makabila yaliona taabu na uzito, kwa nini Makureishi waongozi wao? Anasema alqabailu alarabia, makabila ya Kiarabu alati ambayo dakhalat fil islami, yaliingia katika Uislamu, wa bikhasati tilka allati irtadda ba'du rijaliha, hasa hasa yale ambayo baadhi ya watoto waliritadi mara baada ya kufa Mtume Muhammad sallama an dini lahi, wakacha dini ya Allah tabaraka wa taala. Thumma raja'u baada an qutilu, kisha wakarejea baada wengi wao kuuliwa. Raja baadhum ila alislam an qanaa, kuna wengine walirejea kwenye Uislamu kwa kinai, walikinai sasa wakarejea. Wa baadhum min ghairi qanaati, wengine walirejea lakini hawakuwa na kinaya, hawakukinai. Wa baadhum raja fil qalbi shay, na kuna wengine kwenye moyo wao kulirejea kitu. Ulaika istathqalu, hao ndio ambao waliona uzito, antakuna riasatu daiman fi Quraishi, kwamba uongozi daima uende kwa Makureishi. Hilo likawa tabu. Abubakar, Umar, Uthman, Makureishi watu wakaona tabu. Limadha riasatu fi Quraishin, kwa nini uongozi huu kwa Makureishi tu? Kwa nini uongozi wa juu wanapata Makureishi peke yao? Walidhalika yaqulu Ibn Khaldun, kwa ajili hiyo anasema Ibn Khaldun, wajadat ba'd alqabail arabia riyasa ala Quraish, kwa kweli yalidhikika yakanyongeka na kuona tabu baadhi ya makabila ya Kiarabu uongozi juu kuwa kwa Makureishi. Wa anifat nufusum, nafsi zao zikawa hazitaki, bimaana abat, fakanu yudhihiruna at-ta'na fil wulati, sasa ikawa wao sasa tukifanya wao wanadhihirisha moja kwa moja bila kuficha at-ta'na, kasoro mbalimbali, fil wulati, kwa wale viongozi katika maeneo mbalimbali. Tahqiqu mawaqifi sahaba fil fitna. Wajadu fi lini Uthman fursata lidhalika, wakapata kupitia ulaini wa Uthman ibn Affan wakapata fursa ya kuyafanya hayo. Hakuwa ni miongoni mwa watu walikuwa kali sana kiasi ambacho wanafuatiliza zaidi ya nasaha na akiwaelekeza kwa mapenzi na huruma kubwa, kumbe sio. Wakati mwingine unaweza kumfanyia huruma nyoka ukaishi namsaidia, ana baridi kali, lakini mwisho wa siku akishakaa tu sawa, baridi kamuondoka, mtu wa mwanzo ni wewe. Nyoka haendi mbali, kuna nyoka amekaa amejizonga kwa baridi kali, ukasema nimwashie moto hapo kidogo apate ujoto joto. Ile anapata ujoto akitoka tu basi wa kwanza ni wewe uliyemwekea moto ule, haendi kwa mwingine. Adui msome, na hii inatuonesha tujifunze, hasa kwa muda unaokuja. Mtu anayekuwa alikuwa kiongozi lazima aisome jamii yake vyema, itazame, elewe. Kinyume chake haya yanaweza kujitokeza wakati wote. Hadhihi ahammul asbabi, hizi ni miongoni mwa sababu kuu zilizopelekea fitna katika utawala wa Uthman ibn Affan. Wa hunaka asbabun ukhra addat ila tilka alfitna, na ziko sababu nyingine ambazo zimepelekea kwenye fitna hiyo. Taraktuha makhafata alitala, nimeacha kuzieleza zote hapa kuhofia kurefusha sana, lakini hata hivyo nimekusaidia na umeelewa vyema kabisa. Yawezekana ukapata nafasi ukaendeleza kuzipata nyingine na nyingine zaidi, lakini misingi mikuu ni hii hapa. Muislamu yote aliyemjua Mola vyema, akajua sheria ya dini yake, akafahamu siasa ya dini yake, akasoma historia ya wale watangulizi wake, basi anakuwa ni mtu madhubuti sana na anatisha sana katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Ni mtu wa hatari. Ya Rabbi, twakuomba sisi waja wako madhaifu, Tujalie ya Rabbi kuifahamu vyema dini yako inavyotakiwa na tuweze kuifuata, tuyajue yasiyotakiwa tuweze kuyaacha, na turithishe ya Rabbi, tujue na tuige menendo ya wema waliotangulia katika waja wako miongoni mwa masahaba na matabiin. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa jazakumullahu khair.